Now, kwenye KauliYaSiku asubuhi ya leo, listen and listen good. Natumai kila mtu anamfahamu scholar ambaye anaitwa Mufti Menk, scholar wa Kiislamu huyu ambaye huwa anapeana teaching zake nyingi sana kupitia social media na pia wanaitwa kwenye kongamano nyingi sana za kuweza kupeana dawa. This guy wakati akikua kule maeneo ya Uarabuni ilikuwa wameenda maombi, watu wengi tu sana vile huwa wanaenda maombi kucamp mahali na kuanza kuomba. So nyakati zile kukatokezea moto mkubwa sana ambao ulikuwa unakuja na kila baada ya lisaa unasambaa polepole. So hawa waumini wako pale wanaomba Mungu wao vizuri sana. So wakaambiwa bwana, wakatangaziwa huu moto unakuja, kwa hivyo inabidi tupack virago vyetu ili tuende zetu kule maeneo ya Meka kule, tueleke kule ili moto usituchome. Lakini kulikuwa na shehe mmoja pale akawaambia, "Msiondoke, ombeni Mungu, moto hautawachoma." Akawambia someni Suratul Yasin. Suratul Yasin ni kwamba unaisoma so that angalau moto usikuchome, Mungu atakuepusha na moto usikuchome. Mufti Menk alikuwa mdogo sana wakati huo, lakini akawambia, ndugu zanguni, tafadhali tupakini twendeni, kwa sababu Mungu atakuuliza, nilikupatia miguu miwili ili ukimbie moto hukukimbia ukakuchoma. Tuendeni tukimbieni, alafu mambo mengine baadaye, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ujisaidie ndo mimi nitakusaidia. Anasaidia anayejisaidia. So nyinyi someni Suratul Yasin, alafu sisi tutaenda mbele. So wakaanza kupaki virago wakaenda. Amini usiamini kaka, yule ambaye alikuwa anaambia watu kwamba wabaki pale wasome hiyo sura Yasin, yeye ndo alikuwa wa kwanza mbele kule ambaye tayari ashaenda. So you can just imagine how human beings are. Angalia, we know God says that atakuprotect katika masuala mengine mengi tu sana, lakini anasema kwamba usimjaribu. If you have an option, you have to do it. Waislamu wamekatazwa kula pork ama ukipenda pig, wamekatazwa kula nguruwe kabisa, lakini inafika wakati ambapo kama hauna option inabidi si dhambi tena, na inabidi ule, kwa sababu dhambi ya mauti, dhambi ya kufa na dhambi ya kula pork, ile mbaya zaidi ni ya kufa na ukoko na option. So if you have an option, don't say that you depend on God. Use that option, kwa sababu hiyo option aliyekupa ni Mungu mwenyewe. Na hiyo ndo KauliYaSiku asubuhi ya leo.